Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika hii channel yetu KOECH Abubakar Daawa Kenya, tukiwa leo katika mji wa Eldama Ravine, Baringo County, tukiwa tunakuletea live and direct katika Dawa Mitaani katika huu mji, tukiwa katika maeneo ya stage ya Eldama Ravine. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, karibu sana ili tuweze kwenda pamoja ama kuzungumza pamoja na ndugu zetu na marafiki zetu ambao wako katika huu mji, tujue akhwali yao kuhusiana na dini hii yetu nzuri ya Kiislamu na dini nyingine ambayo ni dini ya Kikristo, tukiwa tumebeba vitabu vyetu tayari ili kukumbushana ama kufikisha ujumbe ulio wazi wa dini hii yetu ya Kiislamu. Na ujumbe wetu alhamdulillah, tumetembea na vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ikiwa ni kitabu kitukufu cha Qur'ani na kitabu cha pili ni kitabu cha ndugu zetu wa pili, kitabu cha Biblia. Tutaangalia kwa mujibu wa kitabu cha Qur'ani na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, je, dini gani iko sahihi kwa mazungumzo ya ndugu zetu na dada zetu wa upande ule mwingine wa pili, ili tujue ni yapi ni wapi tutafuata ikiwa sisi tunatumia vitabu vyote viwili. Kwa hivyo Sheikh Abubakar, ningependa ukaribie katika pande hii nyingine. Kwa sasa mimi niwe kule nyuma ya kamera, maana wewe ndio amiri wetu na kiongozi wetu, na sio vizuri kutangulia kiongozi. Kwanza kiongozi, alafu ndio baadaye mwanafunzi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, thumma salatu wa salamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Basi kama mlivyoelezwa, kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwakaribisheni nyote wapenzi wa dawa, wapenzi wa kufikisha kalima hii ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Karibu tena katika kipindi kipendacho, kipindi cha dini ya haki ama dawa mitaani. Leo tukiwa katika mji wa Eldama Ravine, na leo tutaweza kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu na marafiki zetu tuweze kujuliana hali upande mwingine na upande mwingine inshallah. Kwa hivyo nikizidi ama tukizidi kuendelea mbele na kuzidi kutambaa, ningependa tuweze kusalimiana na baadhi ya ndugu zetu. Ndugu yangu, ujambo? Acha nisongee karibu hapo kidogo. Ndio. Ndugu yangu, jambo?
Sijambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
John.
John.
Yeah.
Asante vizuri. Hebu nizungumzie upande wa pili ndio tuweze kuzungumza na John vizuri. Inshallah. Leo tuko katika mji wa Eldama Ravine na lengo na maksadi ni kuweza kutembelea baadhi ya ndugu zetu na kujuliana hali inshallah. Kama tulivyosema hapo mwanzo ni kwamba alhamdulillah kwa wanaotufuatilia katika chaneli hii yetu ya chaneli ya KOECH Abubakar Daawa katika Jamhuri ya Kenya. Kama tulivyosema, tuna baadhi ya vijana hapa wako kwenye mtandao. Hebu niwasalimie tu. Ndugu yangu, jambo? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Kevin.
Kevin.
Ndio.
Kevin, wewe Muislamu, wewe Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Mimi naye ni Muislamu na leo nimetembea katika stage hii ya Eldama Ravine, stage kubwa, na lengo la mimi kutembea kwako ndugu yangu si kwa ubaya, ni sisi sote tumeumbwa na baba yetu ni mmoja, baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa, japokuwa tuna makabila na watu na rangi tofauti, lakini Mwenyezi Mungu amesema ameumba makabila ili tuweze kujuana zaidi. Kwa hivyo bwana Kevin, mimi ni Muislamu na napenda manabii wote, akiwa Yesu, akiwa Ibrahimu. Je, ushawahi kusikia kuhusu ujumbe kuhusu Uislamu?
Hapana, sijasikia.
Hujasikia?
No.
Je, Waislamu ni watu ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu mmoja na wanaamini ya kwamba mtume wa mwisho kabisa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya kuja Mtume Muhammad kulikuwa na manabii waliotangulia kama Yesu, Ibrahimu, Musa, manabii kadha wa kadha. Je, unamtambua Ibrahimu?
Ndio.
Naam, Ibrahimu Wakristo wanamuita Abraham, kweli si kweli?
Kweli.
Sisi Waislamu tunamuita Ibrahimu, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa je, kati ya Wakristo na Waislamu ama kati ya Wakristo na Waislamu, nani ambao kwamba wanamfuata Ibrahimu zaidi?
Wote.
Wote. Asante sana. Kuna kitabu kimoja hapa ningependa tuweze kukisoma kidogo. Nifungulie 17:3 kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo 17:3.
Naam.
Mwanzo 17:3 mwalimu, inasema hivi.
Ndio. Hebu sikiza hapa.
Kitabu cha Mwanzo usisahau kiko katika kitabu cha Biblia. Mwanzo 17:3.
3.
Inasema hivi: Abraham akaanguka kifudifudi.
Unasemaje?
Mungu akamwambia akasema, Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Mungu anasema ya kwamba jina lako wewe litakuwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Kweli si kweli?
Kweli.
Na tumesema Waislamu hutumia jina Ibrahimu, kweli si kweli?
Kweli.
Wakristo nao hutumia jina Abrahamu. Nasema uongo
Kweli, nasema
kabisa. Lakini Mungu anakataa jina moja katika hizi majina mawili. Anasema jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa
Ibrahimu.
Ibrahimu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Mungu anakataa jina ya Ukristo, anataka jina ya Uislamu. Kwa maana anamwambia jina lako hutaitwa tena Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu. Itakuwa nani?
Ibrahimu.
Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa ni mnyenyekevu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu. Kwa hivyo tumeona katika maandiko hayo. Sawa sawa. Je, Waislamu wanamwamini vipi Ibrahimu? Kitabu cha Qur'ani sura ya pili aya 213.
Qur'ani 2:213.
Ndio.
213 inasema hivi mwalimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
2:13. Inasema 213.
Nasemaje?
Inasema hivi 213. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akaleta manabii watoa habari njema na waonyao. Na
Kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa dini moja, tena dini ya haki aliyokuja nayo baba yetu Adam. Sasa je, Ibrahimu alikuwa naye? Ibrahimu naye Mwenyezi Mungu anasema tumwamini ama tusimwamini? Nenda kwenye Qur'an. Qur'an sura 22 aya 78.
22
78.
22:78.
Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema hivi, na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ya Kiislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu vitabu zamani huko.
Tulia. Mwenyezi Mungu anasema nayo dini hii ya Kiislamu ni mila ya nani? Ni mila ya baba yetu Ibrahimu. Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mila ya Kiislamu ama dini ya Kiislamu ni mila ya Ibrahimu. Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa kufuata mila ya Ibrahimu, kweli si kweli?
Kweli.
Tukifuata mila ya Ibrahimu, kumbe mila yake ama dini yake ilikuwa dini gani? Tumepata maandiko katika Qur'an imesema mila ya Ibrahimu ni Uislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Na Mwenyezi Mungu katika Biblia anasema hutaitwa tena jina lako Abrahamu, bali jina lako litakuwa Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kwa hivyo Mungu anakataa jina la Ukristo, anataka jina la Kiislamu, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa wewe unasemaje kuhusu Uislamu? Je, tukijoin pamoja ama tukiwa pamoja unasemaje? Tuwe Waislamu pamoja.
Itakuwa sawa.
Uko sawa? Uko tayari? Kwa Muislamu si lazima tukuingize kwenye maji. Si lazima tukupeleke pengine kuna watu wanabatizwa chini ya bendera, kuna watu wanaruka moto, lakini katika Uislamu ni kukubali tu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Na katika Uislamu tunaamini Qur'ani sura ya pili aya 213 Mwenyezi Mungu anasema, ama Qur'ani sura ya pili 136.
236. Inasema hivi mwalimu, 238.
36.
136. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Wanasara, yani Mayahudi na Wakristo, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Unaona, manabii wote sisi tunawaamini. Unaona? Kwa hivyo ukija katika Uislamu utakuwa hujapotea. Ibrahimu utampata ndani ya Uislamu. Yesu utampata ndani ya Uislamu. Musa utampata ndani ya Uislamu. Unasemaje? Kwa Muislamu ni jambo nzuri, kwa maana kwa Muislamu ndio jambo ambalo kwamba litakuelekeza ama dini itakuelekeza wewe mpaka kwa Mwenyezi Mungu, mpaka peponi, paradise. Na Mungu anatakaje? Qur'ani sura ya pili aya 138 Mungu anasemaje?
138.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo aliyotupamba, kweli si kweli?
Kweli.
Na anasema pia nyinyi mkuwe kina nani?
Uislamu.
Unasemaje? Uko tayari?
Bado bado.
Bado.
Ndio.
Asante sana. Basi kwa watazamaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa, kama tulivyosema tukiwa katika mji wa Eldama Ravine, tukiwa na kijana wetu hapa, mwanafunzi wa shule, tunazungumza naye kuhusu imani ya Uislamu, na ndio dini. Hivi ndivyo Uislamu unafaa kufikishwa kila mmoja, ikiwa watu wote waweze kujua Uislamu kwa kuwafikishia mtu baada ya mwingine. Kwa hivyo inshallah tutazidi kuwasalimia baadhi ya wengine, tuone namna gani, kwa maana jamani, kujuana ndio jambo la muhimu.
Watu kufanya urafiki ndio jambo la muhimu zaidi. Kwa hivyo inshallah, naomba kusongea mbele kidogo kuzungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wako hapa maeneo hapa. Asante sana. Ndugu yangu, jambo, habari? Vizuri sana. Mimi naitwa Abubakar. Je, wewe unaitwa nani?
Naitwa Chris.
Eh?
Chris Christopher.
Chris, hatuna ubaya ndugu Chris. Tumekuja kutembelea, sisi ni watu moja, sisi ni watoto wa Adam, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Na leo tumekuja angalau na sisi pia vile vile katika neno la imani muweze kujua imani yetu sisi kama Waislamu, na sisi tuweze kuwajua nyinyi, pengine huko katika dini ya Hindu, pengine huko katika dini ya Kikristo, ama huko katika dini ya Kishinto, ama huko katika dini nyingine yoyote. Je, umesema wewe Chris unashiriki na kanisa gani?
Si.
AIC, African Inland Church. Kweli si kweli?
Kweli.
Je, unaweza kuwa na swali yote pengine ukipenda kuuliza Waislamu?
Hapana, sina swali mimi.
Au na swali? Je, nikiwa na swali moja naweza kuuliza?
Si sahi.
Swali yote tu unajua.
Tena wacha niokoe hapo mbele.
Basi kabla hujakuwa muda naweza kukupa zawadi kidogo. Nikupe zawadi. Unampenda Yesu?
Yeah.
Hebu kitabu cha Luka 3:11. Hebu anasoma tu andiko moja alafu tunakwenda.
Ai, we.
Luka 3:11.
We, mimi sijui tafadhali.
Asikujua, tusikize dakika moja tu.
Tafadhali naomba tu niko na kazi. Naomba tu.
Tusikize dakika moja, only 1 minute.
Ah.
Alafu uende zako.
Wewe niliomba nikusalimie nikakusalimia.
Andiko tu moja, andiko moja tatu.
Andiko moja alafu uende.
Alafu uende.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ndio. Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Na kanzu.
Je, kati ya mimi na wewe nani aliyevalia mavazi ya kanzu?
Si ni wewe?
Sasa nani anafaa kupewa? Ali na kanzu mbili ampe asiyekuwa nayo. Kwa hivyo mimi ninayo, wewe unayo je?
Hapana.
Je, unasemaje upate moja?
Wewe wacha niokoe kazi.
Ndiyo. Sasa ukivaa kanzu moja kidogo, uvae kanzu uanze kutembea hapa town hapa mjini, watu watasema wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Yesu anataka wewe uvae kanzu uwe dini gani?
Muislamu.
Lakini wewe unampinga Yesu, hutaki kuwa nani?
Eh?
Wewe unampinga Yesu, hutaki kuwa nani?
We.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Basi hao ni watu wa kaunti hii ya Baringo County. Tunazidi kuzungumza nao na kupatiana mawaidha mbalimbali na kujuliana hali, na tunazidi kuwafahamisha kwamba ina dina inda lai alislam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu, dini ya haki. Mami, ujambo? Habari ya biashara? Unaendeleaje? Mimi ni kijana wako naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mary Muthoni.
Modhoni, ohoro waku?
Timuru.
Mosheni nako.
No gũkũ Ravine.
Ravini. Hebu susunge dakika moja tu na kuangalia mzigo wako tuzungumze mbili tatu. Huyu mama anaitwa Modhoni na anauza matunda katika soko hili la Eldama Ravine, na nitaomba nizungumze naye mambo mawili matatu kwa maana kidogo naona ni mama ambaye kwamba anaelewa. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye kwamba bado hujaweza kusubscribe katika channel hii ya Koech Abubakar Daawa katika YouTube yetu, uweze kufanya hivyo, na pia vile vile katika TikTok tunapatikana na katika mtandao wa Facebook. Ikaraha karaha maito. Eni. Umesema unaitwa Modhoni.
Ndio.
Modhoni, umesema wewe ni dini yako dini gani?
AIC.
AIC, African Inland Church. Mimi nilikuwa nadhania pengine AIC ni dini ya watu wa kutoka sehemu za Kipsigis, Nandi, Tugen. Ndio.
Si ilikuja na wazungu.
Naam.
Na wazungu.
Oh, ilikuja na wazungu.
Na tena dini ilikuwako tangu zamani.
Oh, ni tangu zamani. Sasa je, nikupishia mwalimu wangu kidogo akusalimie naye pia vile vile mzungumze naye mambo mawili matatu kabla tukiendelea mbele. Anaitwa Sheikh Saidi, naye aweze kusalimia mama. Salimia mama kidogo.
Muthoni kohana atia?
Ndio. Dini na uru.
Utie na uru uhoro waku Timoru.
Timuru.
Mimi naitwa Saidi Muthoni, mimi naitwa Saidi Mwirigi. Mimi ni Muislamu kama vile mwalimu wangu alivyokuambia, sisi ni Waislamu. Na lengo letu kuja katika huu mji sio kutukana dini ya mtu wala kuchezea dini ya mtu.
Pana. Ni hivyo, hakuna kuchezea.
Si
Tumekuja kuhubiria watu na tena kupea watu mawaidha.
tumekuja kuwapatia mawaidha. Na leo Mama Muthoni tumekujia na kitabu kimoja kinaitwa Qur'ani. Ushawahi kuona Qur'ani? Tangu
Sijaisoma ingawa naisikiaga.
unasikia tu Qur'ani. Kwa hivyo tangu uzaliwe haujawahi ona kitabu cha Qur'ani.
Sijaiona.
Na uko na miaka mingapi tangu uzaliwe pengine?
Saa hizi niko na miaka 62.
Uko na miaka 62 na katika miaka yako yote hujawahi ona Qur'ani.
Na sijawahi ona.
Allahu Akbar.
Sijakuta mtu akanionyesha vile inakaa na vile inasomwa.
Kwa hivyo tangu uzaliwe haujawahi ona mtu amekufundisha, yani hakuna mtu amewahi kuonesha Qur'ani.
Hapana,
Wala hakuna mtu amewahi kufundisha kitabu cha Qur'ani.
Hakuna.
Sasa leo umebahatika kuona kitabu cha Qur'ani. Kwanza tukuoneshe kitabu cha Qur'ani. Hebu mwalimu muoneshe kitabu cha Qur'ani.
Ndio inaanza upande wa kushoto kwenda kulia. Tofauti na vitabu vingine, ndio hii Qur'ani.
Ndio, na Qur'ani
Imeandikwa na Kiswahili na
Kiarabu. Hii ni lugha ya Kiarabu alafu inatafsiriwa na Kiswahili.
Inatafsiriwa na Kiswahili.
Hata kuna ni vile tumesahau, kuna ingine imetafsiriwa na Kikuyu inaitwa Qur'ani Theru, Qur'ani Takatifu.
Hivyo hata ingawa sana hata hivi mmetafsiri kwa Kiswahili ni mzuri.
Umenielewa? Ni mzuri sana.
Wengi wajui lugha zingine.
Kabisa.
Unajua kuchanganya lugha na Kiswahili ni kitu muhimu.
Ni muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Ili watu waelewe.
Kwa ajili wakati huo unaunganisha watu. Kwa ajili mwenye hapo anachosikia lugha yako atasikiza yenye umesema.
Sasa Qur'ani kuna kitu inaniambia ama kuna kitu inatufundisha. Qur'ani unajua ni kitabu cha watu wote, si cha Waislamu peke yake. Qur'ani inazungumzia Mkristo, Qur'ani inazungumzia Muislamu. Kwanza kuna kitu inazungumzia kuhusiana na Mkristo. Si wewe ni Mkristo?
Ndio.
Hebu sikia Qur'ani inasema nini kuhusiana na Wakristo. Mwalimu, nifungulie Qur'ani 5:82 sehemu yetu.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Inasema, na utaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Kumbe Qur'ani inasema utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni kina nani?
Wakristo.
Kumbe ya Mkristo na Muislamu, Mkristo ni rafiki ya nani?
Ya Muislamu.
Na Muislamu ni rafiki ya nani?
Ya Mkristo.
Kumbe mimi nayo tukikutana tukizungumza maneno ya Mungu sisi ni kina nani?
Sisi ni watu wa kanisa ya Kiislamu na Kristo.
Naam. Kumbe sisi ni marafiki. Sasa kweli rafiki anaweza kuona rafiki mwenzake akipotea nyamaze?
Hawezi.
Hawezi furahia, si kweli?
Iko wengine watu ukijaribu kuwapea mawaidha ni kama sasa vile utaweza pata mtoto, nipate mtoto wako nimpe mawaidha ama nimpe nidhamu mwingine mwelekeo yako aache hiyo njia mbaya, lakini mzazi wake hataki kujua, anasema enda tafuta yako ufunze. Ingawa tangu zamani.
Sasa mimi kama
Si mtoto alikuwa ya kila mtu.
Kweli kabisa.
Kweli nitaweza kuta mtoto wako akivuka barabara, si mimi ndio nitachapo.
Sasa mamangu, kwa vile wewe ni mzazi, wewe ni zaidi ya mzazi wangu ama ni rika ya mzazi wangu, sio vizuri nikiona ukipotea, na wewe pia wewe sio vizuri uniache nikipotea.
Nikuachilie.
Sasa kuna kitu ambacho Qur'ani inasema,
Kama ninakuonesha mwelekeo mzuri.
Sasa kuna kitu Qur'ani inasema, hebu mwalimu nisomee Qur'ani 2:138.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasoma Qur'ani hii kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qur'ani sura ya pili aya ya 138 inasema hivi. 138.
138.
138.
Ndio iko dada ya mama yangu ameolewa na
Muislamu.
Muislamu.
Angalia 138 nasema.
Sasa bwana yake ni wa huko upande wa Nandi, akaingia dini ya Uislamu.
Akaingia katika dini. Hebu tusikie vile inasema.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Asante. Kwa hivyo Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, sawa?
Ni hivyo.
Je, Mwenyezi Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
Hapana.
Kwa hivyo kitu ambacho Mungu amepamba ni kitu kizuri.
Kwa hiyo dini ufuate sheria.
Qur'ani inasema Sasa Mungu anasema
Ile ufuate sheria za vile wanavyofanya. Kwa ajili huwezi ukapita ukapinga dini ya mwingine.
Kweli. Sasa Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba
Wote tuliumbwa ulimwenguni na Mungu.
na Mwenyezi Mungu. Sasa Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu, sawa? Kumbe Qur'ani inasema mimi na wewe tuwe dini gani?
Ya Uislamu.
Ya Uislamu. Mimi tayari, mimi mamangu Muthoni, mimi ni Muislamu. Je, wewe bado hujakuwa Muislamu na Qur'ani inasema uwe Muislamu. Wasemaje leo uwe Muislamu kama Qur'ani vile inasema?
Sasa siwezi nikabadilisha dini na si kukataa ati sikuona ati ni mbaya. Unajua sasa pale msimamo yangu ilifika ni hapo.
Hapo. Kwa hivyo wewe msimamo yako ni ya dini ya Kikristo.
Ndio.
Sasa Mama Muthoni, pengine kufikia hapo, pengine uko na swali ungependa kutuuliza sisi kama Waislamu. Kwanza kabla sijaendelea, uko na swali ungependa kutuuliza?
Kama gani sasa?
Swali lolote tu la Kiislamu pengine huwa linakusumbua,
Swali hujafahamu, pengine
Unajua sasa, unajua sijafahamu, sijaifahamu,
pengine bado hujafahamu. Okay, hujafahamu
hujafahamu.
sijafahamu.
Uislamu.
Unajua sasa huwezi ukauliza swali yenye hujakaa nao ndio ukafahamu ni swali gani ungeweza kuuliza.
Sawa. Sasa ningependa nipatie mwalimu wangu Sheikh Abubakar akufundishe kwa dakika 2 nini Uislamu. Uislamu ulitoka wapi na faida ya Uislamu. Mtu akifuata Uislamu anapata faida gani na usipofuata Uislamu unapata hasara gani? Ustadh Abubakar Koech.
Dada Muthoni, nimefurahia kwa wewe kujitolea kuja kusikiza neno la Mungu, kwa maana mtu kujitolea wakati wake, naona kwenye biashara unatafutia watoto, lakini uko utenge muda kwa ajili ya kusikiza maneno ya Mungu. Je, dada Muthoni, sote Waislamu na Wakristo tuna matumaini ya kwamba tuna baada sisi kuwa hai tutakuja kufa na tutafufuliwa, tutakwenda kuhesabiwa, kisha tutakwenda kurithi. Kwa wale watakaotenda matendo mazuri watarithi uzima wa milele, wale ambao kwamba watakuwa hawajatenda matendo mazuri watarithi moto wa milele na milele. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa mimi kitu kimoja ningependa kujulisha kwamba Uislamu sio dini geni. Mwanadamu wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni baba yetu.
Ilikuwa tangu. Si ilikuwa tangu.
Uislamu ni dini ambayo kwamba mwanadamu wa kwanza aliyekuwa duniani aliitwa Adam. Adam alikuwa Muislamu, mke wake akaitwa Hawa. Akaitwa nani?
Hawa.
Hawa. Kwa hivyo wewe ukimwona mtu anakuja ukasikia mtu anaitwa Adamu, Adamu, sasa hivi kwa muda huu wetu utafahamu huyo Adamu ni mtu wa dini gani?
Muislamu.
Na ukisikia Hawa, Hawa utafahamu huyo alikuwa dini gani?
Mkristo.
Hawa. Ukisikia Eva, Eva natumai ni Mkristo. Eva, si ni kweli?
Ni hivyo.
Lakini Hawa ni jina ambalo kwamba wanawake wa Kiislamu hutumia. Ni kweli ama si kweli?
Ni hivyo.
Asante sana.
Hata tumesoma na wengi.
Hawa.
Hata hapa, hata nimesomea shule ya msingi hapa Eldama Ravine Primary School. Tulisoma na wengi.
Sasa dadangu Bondeni.
Wengine wanaishi hapa bondeni.
Sasa mimi kitu kimoja ningependa
Hata mmoja alirudi kununua ploti hapa chini.
hapa chini.
Anaitwa Hassan.
Sasa.
Hassan Ramadhani.
Sasa dadangu, kabla tujakwenda mbali kwa maana muda wetu ni mdogo. Na wewe ni Mkristo. Je, Ukristo umeanza miaka gani?
Ukristo. Huyu nilianza mwaka wa 74.
Mwaka 74 ndio Ukristo ulianza.
Ndio.
Kwa hivyo kabla ya miaka 74 Ukristo ulikuwa hauko duniani, si kweli?
Hukuweko.
Kwa hivyo ni kumaanisha pia Yesu alikuwa si Mkristo.
Sasa unajua sasa vile tulikuwa tunafunzwa kwa Sunday school. Ilisemekana Yesu alikufa siku tatu na akafufuka.
Ndio Yesu, mimi siko pande wewe unasema Yesu na wewe unasema Yesu alikufa. Akafufuka.
Akafufuka.
Akafufuka. Je, kifo cha Yesu msalabani kinakusaidia nini?
Vile aliteswa na
Inakusaidia wewe nini kama Mkristo?
kama Mkristo. Unajua sasa ukiomba, unajua si unasikia ajisaidiae naye Mungu anamsaidia.
Ndio, unajua nataka tusikwende mbali kidogo kwa maana nafasi yako pia ni ndogo. Je, wewe kifo cha Yesu msalabani ni ishara ya wokovu ama ni ishara ya laana?
Ilikuwa ishara ya wokovu.
Ishara ya wokovu. Hebu sikiza Qur'ani 53:18 ama 53:38.
53 53 38.
38, hebu angalia. Na hebu sikiza kitabu hicho cha Qur'ani.
Inasema hivi 38. Kwamba haichukui nafsi dhambi za nafsi nyingine.
Qur'ani inasema haichukui dhambi ya nafsi, yani nafsi, yani kwa mfano huyu ana nafsi yake na wewe una nafsi yako. Kwa hivyo huyu hawezi kuchukua dhambi yako na wewe huwezi kuchukua dhambi yake, si ni kweli?
Ni hivyo.
Maliza.
Hakuna mtu
Na kwamba kila mtu hatapata ila yale aliyoyafanya,
si unasikia
Ndio.
na kwamba amali yake itaonekana.
Kwa hivyo kila mtu atachukua jukumu la dhambi yake, kweli si kweli?
Ni hivyo.
Kwa hivyo je, Yesu alikubebea dhambi wewe?
Ni vile tu ilisemekana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe.
Ndio nasema kwa hivyo kama wewe utachukua mzigo wako na Yesu pia atachukua mzigo.
Na huyu hawezi chukua mzigo wangu
Na Yesu pia, kumbe Yesu pia atachukua nini?
yake
Yake, kumbe wewe yake na wewe.
ni tofauti
Kwa hivyo Yesu hakukufa kwa ajili ya dhambi za nani?
za mwanadamu.
Na sisi Waislamu tunasema Yesu hakufa msalabani. Qur'ani 4:157.
Qur'ani 4:157. 4:157 inasema hivi, 4:157. Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Qur'ani inasema ya kwamba kumbe Yesu hakufanyaje?
Kumdhulumu.
Hakuuawa na wala hakusulubiwa.
Biwa.
Kwa hivyo Yesu hakukufa, Yesu hakufa wapi?
Msalabani.
Kwa maana Yesu angelikufa msalabani ingekuwa hivi 3:3 3:13 kitabu cha Galatia.
Wagalatia 3.
Galatia 3:13.
Wagalatia 3:13. Wagalatia 3 13.
Mstari wa 13.
Iko baada ya 3:13 nimefika. Wagalatia 3:13 inasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae juu ya mti.
Ndio. Biblia inasema ya kwamba amelaaniwa kila mtu angekwae juu ya nini?
Ya mti.
Kwa hivyo miti manake msalaba. Kwa hivyo yote aliyetundikwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Na dhambi.
Amelaaniwa. Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alikuwa msalabani, alifanywa nini?
Alidhulumiwa.
Alilaaniwa. Na mtu aliyelaaniwa, mtu aliyebarikiwa anakwenda wapi siku ya mwisho?
Mbinguni.
Na mtu aliyelaaniwa
Motoni.
kumaanisha kumbe Yesu anakwenda wapi?
Moto.
Wako tayari eh?
Mbinguni.
Motoni. Wako tayari Yesu aende motoni?
Hapana.
Kwa hivyo Yesu ana baraka. Ndio Qur'an inasema, Qur'an 19:19, Mariamu anapewa bishara ya kuzaa mtoto mtakatifu. Mtoto? Kwa hivyo Yesu ni mtakatifu, hawezi kwenda wapi?
Moto jahanamu.
Jahanamu. Ndio Waislamu wanasimama wanasema ya kwamba Yesu hakufanyaje? Hakusulubiwa. Kwa maana mtu aliyesulubiwa msalabani amelaaniwa na nani?
Na shetani.
Na Mungu. Unaona? Kwa hivyo ni kumaanisha Yesu alilaaniwa na nani?
Na shetani. Na Mungu.
Unakubali Yesu amelaaniwa na Mungu?
Hapana.
Kwa hivyo kama hujakubali Yesu alilaaniwa na Mungu, ni kumaanisha Yesu hakusulubiwa wapi?
Msalabani.
Asante sana. Kwa hivyo leo ndugu yangu, dada yangu, umejua kwamba Yesu hakusulubiwa wapi?
Msingi msalabani.
Msalabani. Kwa hivyo karibu sana dada yangu. Leo kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika YouTube yetu, alhamdulillah, tunaomba mzidi kutufuatilia, na kwa wale ambao kwamba pia hawajaweza kusubscribe na kushare na kulike waweze kufanya hivyo. Alhamdulillah, tuko katika mji wa Eldama Ravine na tuko na mama yetu. Tunakushukuru sana mama, ubarikiwe. Mungu akufungulie biashara yako.
Asanteni.
Asante sana, karibu sana.
Mkirudi msalamiane kwenyu.
Wewe ukisilimu tutakupatia jina nzuri, Fatuma ama Amina. Unapenda gani katika majina ya Kiislamu, Amina ama Fatuma, unachagua gani?
Sasa si niliwaambia sasa singebadilisha kuhama dini ingine kwa jini
Na kwa mfano mamangu, kama mmepotea unasemaje? Unajua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:18 anasema, na hapo nao waliolala katika Ukristo wamepotea.
juu ya
Wamepotea kwa maana Kristo si dini, Kristo ni mtu binafsi na ni jina la mtu.
Sasa hapo sasa singefafanua nikajua ni ipi iko na msimamo. Singejua ni gani iko na msimamo sasa kwa ajili sasa vile nilikuwa nishaingia kanisani. Sasa nitatofautisha gani ilikuwa ni dini, ni ishara kamili ya kanisa.
Sawa sawa. Asante sana mama. Zunguka zunguka, sisi bado tuko kwenye kazi, lakini tukimaliza shughuli tutakupromote pia wewe na uweze kupata siku inshallah. Kwa hivyo tunazidi kuongea na baadhi ya ndugu zetu na kufurahia na wao, kwa maana sote ni wanadamu na tuna habari yako ndugu yangu. Salamu ni za Mungu tu, tunasalimiana. Usiwe mchoyo. Usiwe mchoyo. Kaa chini dakika moja nikupatie zawadi. Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu anakuwa mchoyo sana. Ndugu yangu, mzee wangu, jambo. Habari ya kushinda? Habari ya afya? Mimi naitwa Abubakar, unaitwa nani?
Bet.
Bet Yamune.
Chamge.
Ngoronga le.
Mami ngal.
Asante sana. Mimi ni Muislamu na nampenda Yesu sana, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu. Je, wewe na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na nina furaha kukutana na wewe katika siku kama hii, siku ya Ijumaa. Na nakualika Bet. Twende pamoja msikiti.
Sawa. Sahi.
Ijumaa, saa Ijumaa ikifika unasemaje?
Si leo, wacha isikuwe leo.
Eh?
Si tateni ile na dini yangu ya Kristo.
Dini yako Kikristo. Je, wewe dini yako ya Kikristo umefundishwa kanisani ya kwamba mnamfuata nani?
Maneno ya Yesu Kristo.
Mnamfuata Yesu Kristo. Mimi nimesoma katika baadhi ya vitabu vya Mungu kama vile Taurati, Zaburi na Injili. Tukapata ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Na wewe umesoma kitabu gani ukapata Yesu alikuwa Mkristo?
Wewe ulisoma yako gani?
Biblia nikasoma na Qur'ani.
Biblia hata inasema Yesu ni Mkristo. Wakutaja ni dini gani lakini sinagogi.
Okay. Sinagogi ni Kiyahudi, kwa Kiswahili maana yake msikiti.
Hiyo sina fahamu.
Unafahamu? Asante sana.
Umesema Luka gani?
Kitabu
Luke
Luka 4:14.
Luka 4:14 ndio ana yake.
Ana yake hapa.
Fungua ya Luka 4:14.
ndio Jesus returning in the power of the Spirit into Galilee, and news about him spread through all surrounding area. Hakuna mahali imesema kanisa.
Sinagogi, ngoja usikie hapa Luka 4:14.
Si ndio yangu.
4:14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ni 15.
Ni 15.
Nimeanza 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Enda 16, 15.
16.
Hapo 15 nasemaje?
15 inasema naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Na hapo nasemaje hapo 15?
Ndio he taught in the synagogue.
Sinagogi lugha ya Kiyahudi. Ukitafuta Biblia ya King James Version 1952 utapata neno sinagogi ni msikiti.
Sina habari.
Asante. Na je, hebu Biblia yako hiyo nifungulie tu 24, 26 39 Mathayo.
Matthew
Matthew 26:39.
26:39. He went forward a little, fell on his feet and prayed, saying, Father, if possible, let his cup pass away from me. Nevertheless, now not what I desire, but put all my desire.
39, eh? Unasema 39. He went forward little and then fell on his what?
Feet.
Face. Fall on his face, eh?
On his face.
And pray.
And he prayed.
Kumbe Yesu alipokuwa akiomba, alikuwa akiomba wakati uso wake uko wapi?
Say, wamesema he went forward a little and fell on his face.
Face huo upande gani?
Si ni uso.
Kwa hivyo aliweka uso wake wapi?
Wanasema aliweka chini.
Aliweka chini wakati wa nini?
Kwa kusali.
Wakati wa kusali. Watu gani wanaposwali weka kichwa chini?
Ana Waislamu.
Waislamu. Na wewe unaonaje ukiweka kichwa chini kama Yesu? Utakuwa watu watasema umekuwa.
Unajua Biblia inategemea na vile wewe mwenyewe unachambua. Si ati unaweza kusema ati ni Yesu alikuwa. Hakuna mahali anasema alikuwa Muislamu na wala alikuwa Mkristo.
Ndio. Sasa nauliza hivi, Yesu aliweka kichwa chini wakati wa ibada. Unajua si paka nikwambie yule ni Muislamu. Vitendo vyake vitaonesha kwamba yeye ni nani? Na si lazima nikwambie yule ni Mkristo.
Si ati
Hata kuna wimbo mmoja ilikuwa inaimba nasema kwamba yaani utaambiaje watu umeokoka? Wanasema matendo. Yaani matendo yako ndio inafanya nini? Hata ule Petro alipokana kwamba Yesu mwanafunzi wa Yesu, lakini matendo yake alifanya watu wakajua ni mwanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Pia kuna matendo ambayo kwamba matendo yako ukiyafuata yatakuonesha kwamba wewe ni nani?
Wewe ni Mkristo.
Na matendo yatakuonesha nani?
Wewe ni Muislamu.
Muislamu. Kwa hivyo Yesu anaweka kichwa chini wakati wa sala. Sawa sawa. Nyinyi kama Wakristo mnamjua Yesu kama mwana wa Mungu, Mungu ama mnamjua kama nabii?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Asante sana. Je, mamake anaitwaje?
Mary.
Mary. Kati ya mama na baba ama kati ya mama na baba nani hujua mtoto haswa ni wa nani?
Mama.
Mama. Kuna mahali popote katika Biblia Yesu aliweza kumwambia Mariamu, Mariamu aliweza kumwambia Yesu babako ni Mungu?
Hakuna.
Na sasa ulijuaje ni mwana wa Mungu?
Si imesemwa hapa kwa Biblia.
Wapi usaidie? Wapi hapo?
Kwa Biblia.
Na mimi kuna Biblia Yesu anaulizwa kama ni mwana wa Mungu anasema si mwana wa Mungu. Sijui unashaiona hiyo?
Sijaona hiyo.
Hebu nifungulie Yohana 1, kitabu yake tu ana Biblia yake hapa, Yohana 1:49. Yohana 1:49 inasemaje?
Wewe unajua nini? Nyinyi mnajaribu kurebuke kitu kingine hata si.
Ndugu, ngoja kidogo ndugu yangu. Basi inaitwa Dawa Mitaani tukiwa na Sheikh Saidi Mwirigi upande wa pili, na katika hali kama hii tunazidi kufundishana na kujuana na kujuliana hali. Dada, ujambo?
Acha nimsalimie dadangu kidogo. Au sikwende, salamu zangu tu nakusalimia. Salimie Mashushaina pia pale. Mashushaina tuwasalimie ndugu yangu. Wazee, ohoro wanyu. Ngedia.
Halo.
Halo, vipi?
Safi dadi.
Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Samuel.
Samuel. Asante sana, furahi kukujua. Ondoka maeneo gani ya Kenya hapa?
Hapa Ravine tu.
Hapa Ravine. Ni muda wa goko.
Eni.
Asante. Mimi ni Muislamu. Sijui ushawahi kusikia kuhusu Uislamu?
Hata mimi ni Muislamu.
Hata ni Muislamu? Mashaallah. Sasa na ndugu yangu naye?
Mau?
Habari? Mimi ni Muislamu. Muislamu? Ai, mashaallah tuna Waislamu wengi hapa Eldama Ravine. Na ndugu yangu naye?
Mimi naitwa Steven, lakini mimi mwenyewe ni Mkristo. Naitwa Steven Muhoro. Mimi ni mwishi hapa Ravine.
Asante sana. Muhoro, wacha nikupe kijana wako mzungumze naye kidogo, anaitwa Sheikh Saidi. Mzungumze mambo mawili matatu.
Mohoro kohana atia wega muno.
Wega muno.
Umete mwena ruku?
Mimi nimetoka Nakuru, mahali inaitwa Njoro.
Umetoka Nakuru Njoro. Ana mimi nimetoka Nakuru mahali inaitwa Lanet. We ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo baba.
Ni Mkristo wa kanisa gani na si kwa ubaya?
Nasoma KAG, Kenya Assembly of God.
KAG, Kenya Assembly of God. Hebu tuangalie hii kamera kidogo. Unasoma KAG, Kenya Assembly of God. Kamera ustadhi ko sawa? Umeniambia jina yako nikumbushe tena nani?
Steven Muhoro.
Steven Mohoro. Hii KAG unamjua Bwana Yesu?
Tena sana.
Tena sana.
Na ninamtambua kabisa.
Unamfuata Bwana na unamtambua kabisa. Sasa Yesu alikuwa akienda KAG ama alikuwa akienda kanisa gani?
Yesu nasikia alikuwa mtumwa, lakini kama Muhammad mwenyewe, kabla nienda tena kwa Mkristo, kwa Kristo, nilikuwa Muislamu.
Ulikuwaga Muislamu. Nini ilikutoa katika Uislamu?
Nikaona ni kama watabui Yesu ni mwana wa Mungu, nikashindwa sasa nifanye nini?
Ukatambua.
Sasa nikaona ni mwana wa Mungu, sababu kama yeye mwenyewe alisulubiwa, nifanye nini? Nikaona afadhali nimfuate
Kwa hivyo wewe ukatoka katika Uislamu kwa sababu uliona Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Nikuulize swali, unajua huyu pepo mchafu?
Okay, shetani mwenyewe nyoka namuona, lakini simjui.
Shetani mwenyewe. Okay, pepo mchafu ni mtu mzuri ama ni mbaya?
Mbaya.
Pepo mchafu akiwa anafuata kitu, hicho kitu ni kizuri ama ni kibaya?
Kibaya baba.
Kibaya sana. Mwalimu, hebu nisomee kitabu cha Marko 11:3. Hebu tuone. Haya, Marko 11:3.
Ni kweli.
Kwa hivyo tumekubaliana mimi na wewe, ikiwa pepo anafuata kitu, hicho kitu ni kibaya kabisa, na ikiwa Yesu anafuata kitu, hicho ni mzuri kabisa.
Haramu. Ndio hiyo. Nzuri.
Na ikiwa Yesu anafuata kitu, wewe ukifate na utapata uzima.
Wa milele.
Na ikiwa shetani anafuata kitu, wewe ukifuate utaingia wapi?
Umepotea. Jehanamu.
Jehanamu. Kwa hivyo shetani anapeleka watu katika jehanamu, Yesu anapatia watu uzima wa milele.
Ni kweli. Wa milele.
Ukasema wewe umetoka katika Uislamu kwa sababu Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Marko 3:11.
Inasema Marko 3:11, na pepo wachafu kila walipomuona Yesu walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Kwa hivyo Yesu tunaambiwa na pepo wachafu kile walipomwona Yesu walimuita Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na tumekubaliana ikiwa pepo mchafu anafuata kitu, hicho kitu ni, na ukikifuata utapata utaingia wapi?
Mbaya.
Na unasema Yesu ni mwana wa nani?
Jehanamu. Wa Mungu.
Na shetani anasema Yesu ni mwana wa nani?
Oyane.
Bwana unafurahia. Kwa hivyo ikiwa wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, shetani pia anasema Yesu ni mwana wa nani?
Hata yeye anasema ni wa Mungu.
Na ikiwa shetani, ngoja nimalize, ngoja tumalize hapa, kuna raha fulani.
Na
Na tumekubaliana shetani akifuata kitu, hicho kitu ni haramu, unaingia wapi?
haramu. Jehanamu.
Kwa hivyo wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, na ukisema Yesu ni mwana wa Mungu ina maana unaingia, na ulitoka katika Uislamu kwa sababu ni Yesu ni mwana wa nani?
Jehanamu. Wa Mungu.
Kumbe ukaacha dini nzuri ukaingia dini.
Haya wa Kristo.
Kwa hivyo wewe utaingia wapi?
15:18 muongezee.
15:18 wa Korintho wa kwanza. Twende mwalimu.
Na utaniandikia
Inasema, hebu sikiza hapa, inasema hivi Wakorintho wa kwanza 15:18, na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe wale wanaolala katika, wewe unalala na jina la nani?
La Mungu.
La Kristo, si ni kweli? Na wewe ni dini yako dini gani?
KAG.
KAG, yani Mkristo.
Mkristo.
Na Biblia inasema wote waliolala katika jina yani wote ambao ni Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Ameshtuka sana analia. Kwa hivyo wewe umefanya nini?
Rudi katika dini yako. Hebu angalia dini yako. Mwalimu, nisomee kitabu cha ama kwanza Mathayo 24:24.
Ukweli mimi hata nikienda na wewe kwa Abubakar
Inasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo.
Tulia mwalimu. Wewe wakati wa Yesu ulikuwa? Kwa hivyo wewe umekuja baada ya?
Yes.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo umekuja baada ya nani?
Yes.
Hebu muendelea mwalimu. Kwa maana
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule.
Kumbe Wakristo wametokea wa uongo, si ni kweli?
Wapi huko? Wako wa uongo?
Wa uongo. Wewe ni wa ukweli?
Mimi nafuata wale nasema walimu wangu baba
Je, uko na andiko ya kwamba kuna Wakristo wa ukweli?
sina, lakini huwa ninasoma Biblia.
Hauna.
Sasa hii ni Biblia ama ni hii ni Korani ama ni Biblia?
Hiyo ni Biblia.
Biblia hii.
Biblia, muoneshe ni Biblia.
Biblia sione tena Luka hapa.
Aha.
Ukitaka kuamini ni Biblia. Inaandikwa hapo.
Aha, Biblia
Biblia takatifu.
takatifu, Biblia takatifu.
Inasema wamefanyaje?
Sasa umefanyaje? Imesema Biblia?
Tumfuate.
Wakristo wamefanyaje?
Wakristo wamefanya? Hebu msomee tena mwalimu.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyaje? Kumbe Wakristo wamefanyaje?
Wow, tumepotea.
Sio mwalimu amesema, ni kitabu gani kimesema?
Kitabu kitakatifu wamepotea.
Inasema Wakristo wamefanya nini? Sasa sitaki upotee ndugu yangu, mimi nataka urudi katika dini yako ya sawa sawa. Mwalimu, Qur'ani 3:19. Msomee tu kwa kichwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kumbe dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Ina maana unafalia urudi katika dini gani?
Uislamu.
Wasemaje urudi katika Uislamu?
Naomba tu nitakuja tena nisilimu tena.
Alafu huyu Bwana Yesu unampenda? Hapa wacha tumaliza kabisa kabisa.
Wote nawapenda.
Unampenda Yesu kabisa? Yesu akikwambia simama utasimama.
Nasimama hata Muhammad. Hata Muhammad akisema nisimame nitasimama.
Very good. Akikwambia kaa chini utakaa.
Lazima.
Na Yesu ndio atatupatia uzima.
Wa milele.
Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa kweli na
Mimi ndiyo njia
Na uzima.
uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Aha.
Kwa hivyo mtu Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, ama kwa ufupi, mtu hawezi pata uzima wa milele mpaka mfuate Bwana nani?
Amfuate Yesu mwenyewe ndio afike kwa Baba.
Yesu mwenyewe.
Aha.
Ikiwa Yesu alikuwa anavaa suti na tai akienda kanisani, wewe uvae suti na tai ukienda kanisani, utapata uzima?
Lakini Yesu hajaivaa suti na hajaivaa tai.
Very good. Hajaivaa suti wala hajavaa tai.
Aha.
Amevaa mavazi gani?
Yote kama kanzu kama hii.
Alikuwa anavaa kanzu. Mimi na wewe nani aliyevaa kanzu?
Ni wewe mwenyewe
Kwa hivyo mimi nimevaa kama nani?
kama Yesu.
Na leo ukivaa kanzu watu watasema umekuwa dini gani?
Muislamu, Muislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani? Wasemaje urudi katika dini ya Yesu uwe Muislamu?
Mimi mwenyewe ndarudi sasa. Mamu umeniweza.
Asante sana. Kwa hivyo leo utarudi katika dini yake. Dini gani?
Nitarudi ya naenda mosque na ni leo leo saa 7 niko huko.
Haya, mashallah. Kwa hivyo uko tayari kurudi katika Uislamu.
Niko karibu.
Karibu sana. Ijumaa ikifika wewe njoo utatukuta katika huu msikiti wa Jamia. Si unajua Jamia pale iko?
Jamia naijua.
Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe njoo tutaongea mawili matatu urudi katika Uislamu.
Asante sana.
Asante, si umeelimika kabisa.
Nimeelimika.
Ungependa kuambia nini watazamaji wetu?
Wote mimi nawaambia tafadhali tafadhali wachana tu na hizo madini zingine, wacha tuende mosque tukiwa Waislamu wote.
Asante sana, shukran kabisa. Haya, madam, si ningekusalimia kidogo? Salamu tu, hakuna mambo mengi. Madam amefurahia kweli kweli. Ustadh Abubakar, wasema namna gani? Kwa hivyo shukran sana kwa wale ambao naam. Shukran sana kwa ndugu zetu na dada zetu ambao wanatufuatilia kupitia chaneli hii yetu nzuri Koech Abubakar Dawa Kenya. Na kuomba ndugu yangu tafadhali, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, tufuatilie, subscribe, share hizi video zetu ili YouTube yetu iweze kuinuka. Na usisahau kwa ndugu zetu Waislamu na dada zetu Waislamu, mnajua ya kwamba kazi ya dawa ni kazi nzuri na ni kazi ambayo tunafalio tuipatie nguvu kwa kila hali na mali. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ukiwa na support yako usisahau namba yetu ya simu iko hapo ni 0725 237 763. Usisahau kuweka kitu chako kidogo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia ukisubscribe na ukilike na ukishare video zetu usisahau Ni sadakatul jaria. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, nawakumbusha tena, usisahau kusubscribe, usisahau kufinya alama ya ile kengele, unafinya vizuri wakati una video zikiingia unaletea notification ya kwamba tumeweka video mpya. Kwa hivyo shukran sana, jazakallahu khair. Namalizia nikisema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.